Ndugu mpenzi mtazamaji wa channel ya Jiver Kasigara, kama tulivyokwisha kuintroduce awali kabisa kwamba hii hapa ni nyumba ya vyumba viwili ambayo tunaipaua hapa, imetumia mbao almost 40 na pia tunatumia bati zisizopungua wala kuzidi 21. Na hivi ndivyo tunavyoipaua hapa. Imetumia almost fascia board ni tano, inakaa safi kabisa, unaziona fascia board zilivyokaa vizuri. Kwa hiyo ni gharama ndogo, tunakubalansia kitu ambacho kinakuwa na gharama ndogo, lakini kinakuwa kizuri sana. Kwa hiyo tushirikishe sana katika shughuli zenu, na huu ndio muonekano wa nyumba yenyewe sasa ambavyo inakuwa imeanza kupauliwa. Anapendeza sana. Kwa hiyo kanapendeza vizuri sana. Kwa hiyo inatakiwa tushirikishe katika kazi zenu, usihangaike sana kuhangaika kupiga bajeti kubwa sana, unakuwa unajihangaisha kuhusu hilo swala. Wewe tuone tunakutengenezea kitu kizuri kwa gharama nafuu. Kama tulivyowaambia, hii nyumba inaipauliwa kwa bati 21, inakaa safi, inapendeza kama unavyoiona. Kwa hiyo mtushirikishe kwenye shughuli zenu za ujenzi ili tuweze kusaidiana katika shughuli mbalimbali. Usiogope sana wakati wa ujenzi, tushirikishe, tutakupa ushauri pale ambapo panawezekana, ili uweze kujenga nyumba. Uepukane na masuala ya kupanga. Wewe unakuta mtu umepanga chumba na sebule, unalipa kwa mwezi 50,000. Baada ya kusema hiyo 50 uikusanye kusanya kwa miezi mingapi, kwa mwaka unajenga nyumba yako chumba na sebule kizuri tu. Kwa hiyo msikae, usiogope kujenga, thubutu. Thubutu utafanikiwa. Sema usije ukahangaika unasema ujenge ile jumba likubwa na gharama kubwa, utajuta baadaye. Kila siku inakupa mawazo mpaka unakondeana, kisa unawaza ujenzi ujenzi. Kwa hiyo jenga nyumba nzuri quality. Umeona hii hapa ni vyumba viwili na inatumia mbao 40, inatumia bati 21 full stop. Inakuwa quality, fascia board zinakuwa tano, inapendeza. Nyumba inakuwa the best. Kwa hiyo usihangaike kuhangaika unakaa unahangaika mpaka unahangaika hilo. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Asanteni sana, Mungu awabariki.